Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mazoea. Tumeona tuifanyie kazi kauli mbiu hii kwa vitendo, hasa kufanya aliyokuja kutuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile ikizingatiwa huu ndio mwezi aliyozaliwa. Kwa hiyo tuna wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yenye kauli mbiu Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii. Tumejikita zaidi katika wiki hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufanya kazi au huduma kwa jamii yote kama alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye moja katika sifa zake na mambo aliyowapa umuhimu zaidi alikuwa kana yuinu ala nawaibi dari, akijitokeza katika kazi za ushirikiano pamoja na jamii mbalimbali pasi na kuwatofautisha dini za watu, madhehebu ya watu, kada, jinsia. Yeye alikuwa anakuja kifua mbele katika kufanya kazi na jamii. Kwa sisi leo kama BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika kuyaelekeza hayo tumekuja wengi sana katika soko hili la samaki la Feri kwa ajili ya kufanya usafi. Alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhif. Uislamu ni usafi, Uislamu unaelekeza usafi. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana na ndugu zetu wafanyabiashara wa samaki na wale wote ambao kwamba wanalisimamia soko hili wapate kuona namna gani tunashirikiana nao katika kulifanyia usafi soko letu hili, ili bahari ibaki kudumu na mazingira yake aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile watu waone kwamba hizi ndiyo kazi zinazotakiwa zifanyike kwa pamoja. Lakini hatuachi kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa uongozi wake bora uliojaa hekima, busara, uadilifu, kiasi ambacho kwamba tunaweza tukafanya mambo kama haya kwa salama na amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe amani zaidi, busara, hekima na wote wanaomsaidia katika kazi zake hususan za kuongoza taifa hili. Kama mlivyoniona hapa, niko na viongozi wa serikali, lakini nipo na watu tofauti wa biashara chungu mzima tumekusanyika. Hii yote ni kwa sababu ya uongozaji wake uliokuwa mahiri, uongozaji wenye busara, uongozaji wenye uadilifu. Wito wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii, tujitokezeni sana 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 katika kufanya kazi za kijamii, na ndio aliyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nichukue fursa hii ya kumshukuru kakaangu kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu wa Walidi, kwa ubunifu mzuri na mkubwa ambao alikuja nao wiki ya Maulid na kuamua kufanya usafi katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Tunakushukuru sana, na mara nyingi au miaka yote haya mambo yalikuwa ni mageni kwetu, kwa tunaona mabadiliko ambayo unayafanya katika mkoa wetu ni mazuri sana na tunakushukuru sana kwa hilo. Lakini hii tumekwenda wiki ya usafi ya Maulid hapa vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kakangu Walidi ametuletea boti kwa ajili ya uokovu au kuwaokoa wafanyabiashara wetu au wavuvi wetu pindi ambapo inapotokea majanga au wanapovamiwa na mavuvi hao haramu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo huo. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba utamaduni huu sasa usiishie tu kwenye siku ya Maulidi tu, uendelee vile vile katika usafi wa mwisho wa mwezi, kwa sababu tunahakikisha jiji letu linakuwa safi, na kama ilivyoelezwa kwamba Uislamu ni nadhifu, maana yake tutaondosha vipindupindu, tutaondoshwa na magonjwa mbalimbali. Lakini toe salamu za mkuu wa wilaya kakaangu Mpogolo, alitamani sana ajumuike nawe, lakini kutokana na majukumu ameshindwa kujumuika nawe, ila anakushukuru sana na kupongeza sana. Shukrani sana kwa hilo.
Upande wa kina mama wa Kiislamu JUAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na kuweza kushiriki swala la usafi siku ya leo. Tunavyoambiwa katika dini, al-Islam nadhif fatanadhaf, Uislamu ni usafi, jisafisheni. Kujisafisha sio katika mwili, katika kila kitu. Kama hivi tumekuja feri kuja kufanya usafi ili mazingira yetu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.